Aidha, waliokuwa wamedinda kuondoka wametakiwa kuondoka kwenye shamba hilo katika siku 30 zijazo. Hakimu Mwangi Njoroge akitoa uamuzi huo aliwaagiza wakuu wa usalama katika kaunti ya Nakuru kuhakikisha agizo hilo linatekelezwa. Uamuzi huo ulisababisha kuhama kwa wale waliokuwa wamiliki halali wa shamba hilo tangu mwaka 1992. Kesi hiyo imekuwa mahakamani kwa zaidi ya miongo mitatu.
Hao wageni wameambiwa wahame, wajitoe kwa hiari yao. Wasipofanya hivyo, serikali itawatoa. Kwa hivyo hii mlikuwa mkutano ya kushukuru na kuambia members, kwa sababu unajua ni officials tu ndio wanaenda kotini, na ikawa ni mwisho wa kesi, kwa sababu order imesema hakuna koti itaongea mambo ya Utheri wa Lari tena. Hiyo imefika kikomo.
Tumekesi na wao, wameenda kotini, wametoa ushahidi, jaji ameangalia, tumetoa wetu, na kila historia yote na sheria za mashamba ni ya watu wa Utheri wa Lari. Usipojitoa sasa kulingana na sheria, unatolewa na serikali, na hiyo kazi imepewa County Commander wa Nakuru akisaidiwa na DCC wa Naivasha.
Tumekaa nje na baridi na vita mingi sana na kuuawa, lakini tukifika miaka 30 tukaona tumerudishwa kwetu. Kwa hivyo tunajua kutoka tarehe 17 sisi tutakuwa kwa hiyo shamba kulingana na hiyo oda ya koti.
Nimefurahi na uamuzi wa koti, kwa maana zamani tukiambiwa leo tumeambiwa hivi, kesho wanakwenda wana.